BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Wataalamu kutoka taasisi mbalimbali wameipongeza Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kwa kuandaa mafunzo kwa wajasiriamali wanawake na kuwa umuhimu wa kuzirasimisha kazi zao ili zikidhi viwango na ubora utakaosababisha kuzipa thamani bidhaa hizo katika soko la kitaifa na kimataifa. Kauli hizo zimetolewa na wataalamu kutoka taasisi za viwango ZBS wanaushirika na wanabiashara mara baada ya kutoa elimu katika mafunzo ya siku 5 yaliyowashirikisha wanawake waliopata usaidizi kutoka ZAFELA.
Kama wajasiriamali wetu tuliokuwa tumewaona, wengi wao ni wajasiriamali wapya. Sasa ni moja wapo ya fursa ambazo tumewatembezea kuweza kuona ni fursa zipi ambazo ama faida zipi zinapatikana unapojiunga na vyama hivi vya wafanyabiashara. Lakini mwisho wa siku, baada ya kuwa tumewapa hayo mafunzo, wengi wamehamasika na kuniuliza maswali mengi, kwa maana ya kuonyesha nia ya kutaka kujiunga, kwa sababu huu kwao ni mwamko na ni fursa kwao, kwa maana wajasiriamali wengi wamekuwa wanafanya tu kazi za ujasiriamali, lakini mwisho wa siku hawana watu wa kuwalea. Kwa kama ZWCC tumekuwa tunawalea hawa wanawake vipi wanapoanza biashara zao na hatua wanazofikia, changamoto wanazokuwa nazo, tunakaa nao na kuwasaidia kuweza kusonga mbele na kukabiliana na zile changamoto zao.
Kupata fursa kama hii kwetu Taasisi ya Viwango Zanzibar ni fursa muhimu, kwa sababu tunafikisha kile ambacho kinahitajika kwao. Kwanza wafahamu kwamba kuna Taasisi ya Viwango Zanzibar ambayo tupo Maruhubi Zanzibar, lakini pia wafahamu kwamba bidhaa wanazozalisha wanatakiwa wazalishe kwa mujibu wa viwango husika.
Kiukweli mafunzo ambayo yameandaliwa na ZAFELA kwa wanawake ambao walipatwa na matatizo mbalimbali hasa ya kisheria, kwa maana kwamba wale ambao walikuwa na tatizo la ndoa wakasawazishwa na ZAFELA. ZAFELA baadaye wakaona ni muhimu kuwaweka pamoja kwa lengo la sasa wanawake kuweza kujitegemea wenyewe. Kwa hiyo mimi nilitoa mafunzo ya dhana ya ushirika, lakini mafunzo hayo naamini sasa yamewasaidia kwenye kupata shughuli za kiuchumi, ili na wao wanawake wao ambao walikuwa ni wahanga wa matatizo ambayo ZAFELA wameyatatua. Kwa hiyo naamini sasa yatawasaidia na yamewaamsha kiakili kuweza kuwa wao wenyewe kama wanawake kuweza kujitegemea na kuweza kufanya shughuli za kiuchumi na kupata mapato, ambapo sasa mapato hayo wataondokana na utegemezi, watakuwa ni wanawake ambao wanajitegemea katika maisha yao, wanaweza kutatua matatizo ya kifamilia na mahitaji yao kupatikana kirahisi.
Washiriki wa mafunzo hao wameelezea mafunzo walivyopokea na matarajio yao.
Mafunzo haya tuliojifunza ya ujasiriamali, nimefaidika vitu viwili mpaka vitatu. Kitu cha kwanza, mimi ni mjasiriamali wa mambo kama vile design na mambo ya nguo na shona shona nguo, lakini hapa nimepata kuja kujua mambo ya sabuni, nimepata kujua mambo ya shampoo, shanifahamu, nimepata kujua mambo mbalimbali, na vile vile tumepata mkusanyiko wa wanawake wenzangu, nimepata kusikia vilio vyao, wao wanasikitika hivi, na mimi vile vile nimepata kutoa malalamiko yangu.
Namshukuru Mungu kunijalia nikapata fursa hii ya kuja kujifunza ujasiriamali, kwa sababu ndoto zangu nataka niwe mjasiriamali. Nijifunza nataka niwe mjasiriamali kwa ajili ya kujitegemea mwenyewe pamoja na watoto wangu.
Funza mambo ya ujasiriamali kwa sababu tofauti, kwa sababu ilikuwa kwanza ni mjasiriamali wa biashara zangu mwenyewe binafsi, kufuma mashuka na biashara nyingine ndogo ndogo. Lakini nilipopata fursa hii ya kuja huku nimezidi kujifunza mambo mengi kama kutengeneza sabuni ya mche, sabuni ya maji, sabuni ya karafuu na mambo mengine mbalimbali.
Nashukuru leo tumechaguliwa katika mafunzo haya ya jumuiya ya ZAFELA, jumuiya ya wanawake Zanzibar, kuja kujifunza ujasiriamali kwa vitendo. Nashukuru sana, tumemaliza masomo yetu vizuri na wamekuja taasisi mbalimbali kutufunza masomo mbalimbali ya kuhusu mikopo, Kujiamini katika utengenezaji wa ujasiriamali wenyewe haswa. Tunashukuru sana, tunashukuru ZAFELA kwa kutuwezesha mambo haya.
Mafunzo hayo yamewashirikisha wanawake 15 kutoka maeneo tofauti, yanahusisha utengenezaji wa sabuni na usindikaji wa bidhaa mbalimbali. Yana lengo la kuwainua kiuchumi na kukabiliana na hali ngumu ya maisha. Yameandaliwa na ZAFELA na kufadhiliwa na Jumuiya ya Kimataifa ya UNDP na ubalozi wa Irish nchini Tanzania. Yameanza na wajasiriamali 15. Yalifunguliwa na mkurugenzi wa ZAFELA Jamila Mahmud Juma. ZAFELA wamekuwa na msaada mkubwa katika kuwasaidia wajasiriamali na wananchi mbalimbali, hususan wanawake, katika kujua na kudai haki zao kisheria.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.